Tuna ujumbe ambao tuna kichwa cha somo ambacho tunajifunza zijue faida za maombi. Zijue faida za nini? Zijue faida za maombi. Tunajifunza kwa watu waliotutangulia. Tunajifunza kwa watu waliotutangulia. Mfano mmoja mzuri tunajifunza kwa Elia. Tunajifunza kwa Elia. Tunajifunza kwa Elia, aliweza kumwomba Mungu akaifunga mvua miaka 3 na nusu haikunyesha. Akamwomba Mungu tena akaifungua mvua ikanyesha. Ikafanya nini? Ikanyesha. Kumbe Mungu ametupa mamlaka na sisi ya kufunga na kufungua. Hebu sema tena, Mungu amenipa mamlaka ya kufunga. Kama una wasiwasi useme, nataka tu watu ambao wana nani, yaani ambao wana hawana nani. Hebu sema Mungu amenipa mamlaka ya kufunga na kufungua. Ukifanya mchezo nitakufunga. Mwambie uwezi. Mwambie niko vizuri. Pige Mungu wako makofi. Muongezee za Mungu makofi. Kwa hiyo Mungu ametupa mamlaka hapa duniani. Yaani chochote hapa duniani tunachokifunga mpaka mbinguni kimefanya nini? Kimefungwa. Sio mbinguni tu, mpaka kuzimu kimefungwa. Mpaka yaani maeneo yote kimefungwa. Na Mungu ametupa mamlaka tutakachokifungua hapa duniani mpaka nani kuzimu kule hawana mamlaka, mpaka mbinguni imefanya nini? Kimefunguliwa. Kwa hiyo kumbe tutakapomtafuta Mungu kwa bidii na kumwomba Mungu kwa bidii, Mungu wa mbinguni atatubariki sana na atatuinua sana. Atatufanya nini? Mfano mwingine tunaona Paulo na Sila walikuwa gerezani kwa nini? Alafu Mungu yani anaheshimu sana maombi ya patano. Yaani hapa tukiwa wote hapa, alafu wote tukawa tuna nia moja. Lakini sasa tuna shida yetu tunakuwa tunatofautiana. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunatofautiana. Huko hapa hapa unamtukana mwenzako, huko hapa unasema sasa yule anasema nini? Huko hapa hapa unamwangalia mwenzako unasema sasa mbona yule nani? Yaani lakini wote kabisa tukasema tunamuomba Mungu. Tunafanya nini? Yaani Mungu dakika chache hapa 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 anafanya kitu. Anafanya nini? Wewe mfano mmoja mzuri ukisoma kwenye Biblia, maombi ya mtu mmoja na maombi ya watu wengi. Mungu alijitokeza haraka sana kwenye maombi ya watu wengi. Nenda kufanya tathmini. Kwa wakati mwingine uache ubinafsi, uache nini?
Binafsi.
Uache nini?
Binafsi.
Omba na wenzako, omba na nini?
Wenzako.
Omba na nini? Sio tunaomba hapo nasema hivi, mimi nitaenda kuomba baadaye nyumbani, shauri yako. Kwa hiyo hapa tukisema tunaingia kuomba, omba kama utaomba nini?
Tena.
Kama utaomba nini? Tena utasema pia mimi nitaenda kuomba wapi? Nitaenda kuomba nyumbani. Lakini tunajaribu kujiuliza kwamba ni kwa nini Petro alikuwa mwenyewe? Sio kwamba alikuwa amekata kama ni kuomba kabisa. Ilibidi apate usaidizi. Alafu Mungu afanye. Tunaona hao wengine wamevuliwa nguo, walikuwa uchi, afu wamechapwa viboko, wameenda gerezani, wakaanza kumsifu Mungu na kumwomba Mungu. Mungu akawajibu ule usiku, akasikia, akafungua milango ya gereza. Akafungua nini? Kwa hiyo wote hapa tukasema hivi, tunamuomba Mungu kwa ajili tupate hela kwa ajili ya ujenzi wetu hapa. Tupate hela kwa ajili ya ujenzi. Tukamwomba Mungu hapa. Nataka nikwambie kwamba Mungu anatikisa dakika chache sana. Lakini shida kuna mwingine unasema tutaona kama itawezekana. Tutaona nini tutaona. Mimi nakaa zangu pembeni, nakaa zangu nini? Unakaa zako pembeni, mwambie wenzako tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Biblia cha makofi sema mwambie kusema tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Kwa hiyo tukania pamoja, kusema tena tukania pamoja.
Tukania pamoja.
Mungu anasikia. Ndio maana Mungu ana mwingine anasema kwamba ibada inaanzia wapi? Nyumbani, inaanzia nyumbani. Kwa hiyo ni vizuri sana kama nyumbani kulikuwa kuna muunganiko, yani mkaomba kwa nia moja, kwa maombi kwa nia moja, yani pasipo kwa, lakini shida mnapotaka tu kuomba lazima mkosane kwanza. Lazima mkosane. Hiyo ndio nani ndio shida. Hata kama mnaweza kuwa mnaangalia TV pale vizuri, hamna shida kabisa. Lakini mkasema mnaingia kwenye maombi, mtu anaanza kukumbuka nilitumia message hapo nijibu. Tayari inaanza shida. Unaanza Ngoja tuache kwanza, ngoja tuache kwanza.
Shida.
Kwa nini nituma message ya kujibu? Sasa ngoja tuombe kwanza dia, ngoja tuombe kwanza nini? Mambo ya dia kwanza tuache, tuache kwanza. Maana anasema kuhusu kwamba tunapoomba na anasema nani tunapoomba nani tafuteni kuwa na amani na watu wote. Mimi nataka kwanza amani. Jibu kwanza nani? Sasa yule pale mnapompa shirikizo, na hiki mbona ni kitu kidogo tunaweza tukakishughulikia baadaye. Tayari inaanza mkwaruzo, sema mtu anazidi anasema sasa mimi siombi. Mimi sifanyi siombi sasa. Unafanya nini?
Mnasema mnakuja kupatana saa 8 usiku. Saa 8? Wakati baridi nini nimepiga pale na nini? Nisema watu amani nini? Sasa mama fulani. Siku nani tumemaliza. Nasema baba fulani tumemaliza. Lakini mambo jamani? Yamepita. Pointi yetu kwenye mambo haya mengine tu tunaongezea ongezea. Unaweza kushangaa usichukue chukua nalo kufanya nini? Sema kila moja nini? Mimi niliona siku moja nani simba alikuwa anakula nani? Walikuwa wanakula nyama, wanakula nini? Sasa watu wanakula pale, wanakula pale. Mafisi walikuwa wengi tu hapo, hapo pembeni pale. Wakitaka kusogea, wanatishia hivi kidogo. Hapo. Basi fisi moja akajipenyeza penyeza, akaenda akabeba libonzo la kwatu, nani la kwatu. Huyo akakimbia nao. Nikasema mbona ni mjinga mwenzangu, mbona wenzake wanakula tu nyama, yeye amekimbia. Lakini yeye ameridhika kwa sababu ndio kinachomfanya. Amekimbia na chakula mpaka anacheka. Anacheka kwa nini? Nani amefurahi. Kwa hiyo na wewe chukua kinachofanya.
Nachonifaa.
Chukua kitakusaidia. Na Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Na kile unachokiweza ambacho Mungu amekupa kukiweza, kifanye kwa nguvu. Yaani kifanye kwa nguvu, yaani bila kuangalia watu, bila kuangalia nini? Bila kuangalia nini? Bila kuangalia watu. Unaweza kuambia kwamba yaani unapofanya kwa nguvu Mungu anakuona, alafu Mungu anafungua watu na watu wanakuona sasa.
Amen.
Sio unachofanya. Wangapi wamenielewa?
Amen.
Wangapi wamenielewa vizuri?
Amen.
Wakati wanafanya nini wamenielewa vizuri? Kijana, kama unapunga punga hivi unaona unachukua unaangalia nani hivi eh?
Ongea na mimi vizuri.
Bwana Yesu apewe sana. Pigia Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu yuko sana kwenye mapatano. Hebu sema sana, Mungu yuko kwenye mapatano.
Mungu yuko kwenye mapatano.
Kwa hiyo kama wote hapa tukawa tuna nia moja, wote hapa tukawa tuna mipango pamoja, wote hapa tukisema tunamuomba Mungu, wote tunamuomba Mungu. Nataka kuambia kwamba kinatokea inakuwa kama siku ya Pentekoste. Maana siku ya Pentekoste nguvu ya Mungu ilishuka kwa sababu watu wote walikuwa wamenia mamoja. Walikuwa wamenia nini?
Mamoja.
Walikuwa wamenia nini? Kwa hiyo nataka nikueleze tu faida ya maombi na nguvu za maombi na jinsi maombi gani jinsi ambavyo yanaweza kumsaidia mtu, na mtu ukiyamaanisha ukiyategemea yanaweza yakatenda kitu kwenye maisha yako. Sema anaweza katenda kitu kwenye maisha yako. Jipigie tena makofi. Mpigie tena makofi, sema mpigie tena Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa hiyo kuna shida yetu wakati mwingine tunapoingia kwenye maombi tunaangalia mambo yanayotuzunguka. Tunaangalia mambo ya nini? Katika watu mimi nasema kwenye Biblia ambao hawakufaa ni kuomba kabisa ni Petro nani Paulo na Sila. Hawakufaa kuomba. Hawakufaa kwa sababu gani? Jambo la kwanza wamesingiziwa tu. Wamesingiziwa tu kwamba wamechafua mji. Wanahubiri desturi ya nani kinyume cha Wayahudi. Ni watu ambao wamefarakana kila mahali, wanachukiwa. Alafu walivyosingiziwa namna ile, anasema wakapelekwa sokoni. Yani sokoni, unajua sokoni panapokuwa pana watu wengi. Walipopelekwa sokoni pale, jambo la kwanza wakavuliwa nguo. Wakavuliwa nini?
Nguo.
Wakavuliwa nguo. Alafu jambo la pili anasema wakawachapa viboko. Jambo la tatu wakawaburuza. Wafanya nini?
Kuwaburuza.
Jambo la nne wakawatupa gerezani. Unajua nani ndio Biblia imetumia hivyo, wakawatupa. Yaani maana huko na mpaka unazungumza na mguu, unazungumza nini?
Na mguu.
Walipotupa kule gerezani, wakampa amri yule mlinzi kwamba nani awalinde sana. Yule akajiongeza akawafunga na kamba za mkatale. Kwa hiyo ina maana jamaa walikuwa wanamsifu Mungu na huko amefungwa kamba. Alafu wakawekwa chumba cha ndani. Chumba cha nini?
Cha ndani.
Kwa hiyo hata wakati mwingine unapomfungua mtu, hakikisha unaweza kusema umemfungua, kumbe unang'ang'ana kumtoa sebuleni, kumbe yuko chumba cha ndani.
Cha ndani.
Unaweza kusema ibada kuna sizia ovyo ovyo kwa sababu kwenye chumba cha ndani. Sema nachomoka huko kwa jina la Yesu Kristo. Sema natoka kwenye chumba cha ndani kwa jina la Yesu Kristo. Sema natoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema natoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema natoka kwenye chumba cha ndani. Sema natoka kwa jina la Yesu. Tunafanikiwa. Sema tunafanikiwa. Tunajifunza kuhusiana na habari ya nini? Habari ya nini? Ya maombi. Hebu sema habari ya maombi.
Hebu sema tena habari ya maombi. Sema tena habari ya maombi. Na wakati unaomba, fuatilia maombi yako yanakwenda au hayaendi. Unaweza ukaomba kumbe maombi yafanya nini? Hayaendi. Unaweza ukaomba, ukafanya nini, ukashangaa, unasema hivi mbona Mungu anijibu, lakini kumbe maombi yako unarudi nayo. Unafanya nini?
Narudi nayo.
Maana Mungu kuna ziko kanuni za kuomba, ziko kanuni za nini?
Na kuomba.
Za kuomba. Ndio maana aliwafundisha hata wale nani wale wanafunzi wale akawafundisha waseme Baba yetu ulio jina lako lifanye nini?
Mbinguni, Litukuzwe.
Mapenzi yako fanye nini?
Yatimizwe.
Kama wapi? Ehe, tuwasamee nini?
Makosa
Ndio. Tufanye nini? Alafu usitunyime nini? Usitunyime nini?
yetu ya kila siku.
Riziki yetu. Akawafundisha kwa nini? Kuomba. Kwa hiyo unaweza kuomba kumbe maombi yakawa hayaendi. Yafanya nini? Hayaendi. Hebu sema tena hayaendi. Lakini wale wa jamaa hawakuangalia wamepigwa viboko, hawakuangalia sio watu wamesema nini, sio wamemcheka, hawakuangalia. Kwa hiyo wakati mwingine unapoingia kwenye maombi, hivyo vitu vya namna weka pembeni kwanza.
Amina.
Weka nini?
Pembeni kwanza.
Weka nini?
Pembeni.
Weka pembeni kwanza. Na unapoenda kuomba, yani kuwa serious, kuwa ni kama mwanamke vile uchungu umesha wa kujifungua vile. Sasa kwamba maombi yako yatakuwa na matokeo. Ndio maana Mungu anasema kwamba akasikia kilio chao. Akasikia nini? Unaweza usitoe kilio hivi jamani, ukaanza kusema usitoe hivi. Lakini moyo kule ndani nini? Ndani nini? Lakini unaweza ukawa unaomba hapo, unaomba nini? Unaomba hapa. Lakini unasema hivi kwamba mchungaji sasa ningemaliza haraka haraka baba katika jina la Yesu. Mchungaji ningemaliza haraka haraka nikaangalie bongo movie mimi wewe, nikaangalie bongo movie baba katika jina la Yesu baba, baba baba. Lakini kumbe una haraka, una nini? Wewe bwana wewe, watu sisi ni waajabu kweli kweli sisi watu.
Ni waajabu.
Mwingine huko unaomba mpaka unasema hivi namfunga mchungaji amalize haraka. Leo ni siku ya kikundi, yeye hajui kama ni siku ya kikundi. Mimi najua leo ni siku ya ibada, ni siku ya nini? Siku ya Bwana, siku ya nini? Siku ya nini?
Ya Bwana.
Siku ya nini?
Ya Bwana.
Ndio baadaye hapa anaanza kusema kulalamika sana. Watu bwana siku hizi maana nini? Watu tunachelewa sana bwana kutoka kanisani bwana, tunachelewa sana. Tunachelewa nini? Tunachelewa, tunachelewa sana. Tunachelewa. Alafu sasa unasema unachelewa, kaangalia maisha yako duni kweli kweli. Si bora ungeling'ang'ana kwa Mungu wako ili Mungu afanye kitu kwenye nini? Afanye kitu kwenye nini? Kwenye nini?
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yako. Mpigie Mungu wako makofi. Ameongea mchungaji aliyotutangulia anasema kwamba mama wiki nzima yuko na mtoto wake. Alisema nani yuko na mtoto wake kwenye mkesha. Na mtoto wake asubuhi nini?
Mkesha.
Kwenye mkesha. Kwa kumbe unapokuwa na muda, unapotoa muda wako sana kwa Mungu, basi ndipo naye Mungu anahangaika na maisha yako, anahangaika na nini? Anahangaika na maisha yako.
Maisha yangu.
Unapopungua kwa Mungu, unapopungua pungua kwa Mungu, na Mungu anapungua pungua anapungua pungua anapungua anapungua. Yaani unashangaa kila kitu unakuwa unasema bado ni bora tu niache wokovu, ni bora niache nini? Sasa unaweza kushangaa unaacha wokovu, unashangaa bado maisha yako yamekuwa mabaya.
Mabaya.
Bwana wewe mapepo yote yanakuvamia hapa nafanya.
Nakuvamia.
Maana watu walikuwa wanasuasua hivyo, mchungaji anajua mko naye anakuombea hivi hivi. Anafanya.
Naomba tu hivyo hivyo.
Anakuambia sema Mungu mkumbuke tu kule hata alipo, hata kama hajatoa taarifa mkumbuke tu. Sasa ndio umetangaza kwamba haupo tena. Anaanza kushughulika na nini?
Mambo mengine.
Na wengine. Alafu unaanza kusema hivi, si nasema andiko pale kwamba nani amesema kondoo 100 potea moja asiyofanya nini?
Tafutwa.
Yesu mwenyewe akasema wengine wako hapa lakini sio wazizi hili. Sio wazizi hili. Sasa yeye mchungaji amejua labda amepata tafsiri kwamba sio wazizi lile. Kwa hiyo ndio maana hajakutafuta. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu. Unajua Biblia tena yani inajijibu.
Inajijibu yenyewe.
Inafanya nini?
Inajijibu.
Inafanya nini? Inajijibu wenyewe. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kunapo ndio maana nani Selemani aliongea kitu kimoja kwenye Mhubiri ile kama sura ya 5 hivi. Alisema kwanza kwamba unapoenda mbele za Bwana usiwe na haraka. Ameongea kitu cha usiwe na nini?
Na haraka.
Usiwe na nini?
Na haraka.
Na akasema usiwe na maneno mengi. Usiwe na nini?
Maneno mengi.
Ukiwa na haraka wakati mwingine una maneno mengi. Ili jambo tuliishe, urukie nini?
Uondoke.
Jambo lingine. Lakini neno la Mungu linakuambia kwamba ikumbuke siku ya Sabato. Siku ya nini?
Sabato.
Wale watu wa zamani waliotutangulia walikuwa hii nani ile Sabato wanaianza toka jana kuanzia saa 12.
Yaani yuko anajitakasa, tunafanya nini?
Anajitakasa.
Anafanya nini?
Anajitakasa.
Yaani yuko tu anajitakasa, anasema Mungu kesho ukaonekane. Na huko anapika mavyakula yake anaweka vizuri. Ikifika asubuhi anaweka kupika chai. Anaweka kupika nini? Chai. Ikifika nani ni kuchukua tu chai kwenye chupa yake huyo, anaenda wapi? Kanisani. Akienda kule, akirudi hata nyumbani afanye kitu cha aina yote mpaka saa 12. Ina maana sabato ilikuwa inaandaliwa masaa 24. Masaa 24 mangapi? Leo tu mpango wa kipepo ndio umekuja, nani umekuja, nani umekuja, yani tumekuwa busy kuzidi, tumekuwa busy nini? Kuzidi. Ndio maana unaweza kuwekewa ibada sijui tano, ibada lisali moja moja, mnalamba lamba tu mnaondoka, mnalamba lamba tu kidogo, na unasema nani niko wapi? Nilikuwa kanisani. Niko wapi?
Kanisani.
Niko nini?
Kanisani.
Niko nini?
Kanisani.
Niko nani? Niko kanisani. Lakini nataka nikwambie kwamba siku kama ya leo ni siku ya kutafuta uhusiano mzuri na mpenzi wako.
Amen.
Bwana sana.
Amina.
Ambaye ni Yesu Kristo. Yaani unakuwa na utulivu, yaani umepambwa, hamna mawaa mawaa, maana ni siku nzuri ya kwake. Lakini siku kama leo shetani anachofanya ni mmeingiza mahangaiko, ndio siku mmeweka vikundi, ndio mmeweka, ndio siku ya nani ya marejesho. Kwa hiyo uko kanisani unafikiria rejesho, uko unafikiria yaani, kwa hiyo akili inakuwa haijatulia tulia, inakuwa haijatulia tulia. Unasema mbona Mungu mimi anisikii? Mbona Mungu nani? Mbona Mungu nani? Mbona Mungu anisikii? Ah ah. Mungu anakusikia ila wewe ndio uko busy, uko nini?
Uko bize.
Hata kwenye nani? Kwenye ndoa, kwenye nini? Kwenye ndoa kule. Mwenzako akiwa busy sana si nani mnajua eh? Eh? Inaanza kuweka weka nani, inaanza kuweka weka magepu, kuweka nini?
Mabibi.
Kwa sababu mwenzako amekuwa nini? Amekuwa busy. Sasa na kwa Yesu ndivyo inavyokuwa. Ndivyo inafanya nini? Ndivyo inafanya nini? Inavyokuwa. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba tujiulize yote moja nani kwa pamoja, moja kwa wote kwa pamoja. Na tutaenda kuangalia kile kitabu cha Yakobo, tutaanzia pale kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 na mstari wa 17. Tutaenda kuna nini? Tutaenda kujifunza, tutaenda kuanzia pale, kuanzia kupasoma pale. Yakobo sura ya 5. Sura ngapi? Ya 5. Na ule mstari ngapi? 17 na 18. Hiyo mstari miwili tu mimi naitaka. Hebu soma haraka haraka.
Yakobo 5 mstari wa 17 na wa 18. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Weka tu, unaenda kwa vitu vitu. Anasema Eliya alikuwa mwanadamu. Hebu sema tena mwanadamu. Wewe ukisikia mwanadamu unaelewaje? Eh? Mwanadamu unaelewaje? Yaani sema ni mimi hapa. Usio na wasiwasi. Sema ni mimi hapa.
Ni mimi hapa.
Alikuwa sawa, yaani alikuwa sawa. Mwenye tabia moja sawa. Kwa hiyo kama yaani na sisi. Kwa ina maana yeye kula alikuwa anakula. Kwenda kuoga alikuwa anaenda kufanya. Alikuwa anaenda kuoga. Labda kusema nani apate labda nyama choma kidogo alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakula. Kwa hiyo alikuwa na tabia moja. Yaani Mungu anataka kukuonesha kwa kwamba kumbe wewe una uthamani mkubwa sana mbele zake. Yaani Mungu yeye hana matabaka, hana matabaka, hana nini? Hana nini? Hana matabaka. Kwa hiyo anasema alikuwa mwenye nani, mwenye tabia moja kama sisi. Lakini akamwomba nini?
Akamwomba Mungu kwa bidii mvua isinye.
Tosha hapo. Akamwomba Mungu kwa bidii. Hebu sema tena bidii.
Bidii.
Kwa hiyo jaribu kwanza kuangalia wewe unamwomba Mungu, pana bidii ipo? Weka, andika, andika kabisa. Kama una bidii unasema mimi na bidii. Kama una bidii unasema hapa sina bidii. Andika. Mwenyekiti andika. Bwana Yesu sana. Mwenye tabia moja kama Akamwomba Mungu kwa bidii.
sisi.
Mvua isifanye nini?
Isinye juu ya nchi.
Ehe, isinyeshe juu ya nchi. Ehe, ilinyesha au kunyesha?
Nayo haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Nayo mvua ile, yani aliposema tu ile kwamba mvua bana usinyeshe, na kweli ndani ya miaka 3 na nusu mvua haikufanya nini? Haikunyesha. Haikufanya nini?
Haikunyesha.
Sasa huyu bwana yetu aliomba watu wasipate mvua. Sasa wewe ndio unaomba mazuri.
Kweli Mungu ataacha nani? Ataacha kutenda. Kuna mahali pana shida, yaani kila mmoja uchunguze kwamba shida iko wapi. Kuna mahali hapajakaa vizuri, hapajakaa nini?
Vizuri.
Kwa hiyo unapoomba inatakiwa Mungu afanye nini? Akusikie, akujibu na atende sawa sawa na ulivyofanya nini? Ulivyoomba. Ndio maana naambia kwamba Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, mwenye tabia moja kama sisi, akamwomba Mungu kwa bidii mvua isinyeshe kwenye nchi miaka 3.5, na kweli mvua haikufanya nini? Haikunyesha. Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba ametupa mamlaka, hajasema Godfrey, hajasema siyo fulani. Yani wote hapa tumepewa mamlaka. Hebu sema tena, mimi nimepewa mamlaka. Sema mimi ni uzao wa Ibrahim na Isaka na Yakobo. Sema Yesu alishanipa mamlaka pale alipaa juu akaniviteka vipawa. Sema amenipa mimi hapa.
Yesu alipaa juu akaviteka vipawa, amenipa mimi hapa.
Piga Mungu kwa makofi, sema tutafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo wewe ulipo hapo unaweza kutoa pepo. Wewe hapo ulipo unaweza kufufua. Wewe hapo ulipo unaweza kuponya. Wewe hapo ulipo unaweza kufanya jambo la aina lolote. Ile kwanza unasema sio mchungaji, mchungaji. Wewe tuna matatizo ufahamu. Matatizo nini? Matatizo nini?
Ya ufahamu.
Matatizo nini?
Ya ufahamu.
Kuna matatizo ya nini?
Ya ufahamu.
Ya ufahamu. Ndio maana mimi nataka nikwambie kwamba nimeokoka 2003. 2000 na ngapi?
Tatu.
2000 na ngapi? Na tatu ndio nimeokoka. Lakini ufahamu unaanza kupata pata kama 2000 kama na tano tano ndio nimeanza kupata pata ufahamu. 2010 ikaanza kuongezeka. Mimi bwana, mimi sijaiendaga. Yaani kwenye kanisa lolote, sijui kwa nabii yoyote, sijui kwa mtumishi, nikapiga magoti hivi bwana, nimekuja niombe. Mimi sijawahi. Sijafanya nini?
Sijawahi.
Nakueleza kweli. Tofauti na ile kanisa ambalo tunasali pale, wanasema tu jamani wote mpite mbele, basi na mimi nafanya nini?
Napita.
Nafanya nini?
Napita.
Napita. Hivi hivi nakwenda, hivi nakwenda. Lakini eti sio wale fulani sio kwa hivi na hivi. Wale fulani sio kwa hivi. Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Jamani, unaweza kumkuta mtu hapa ana watumishi mpaka hata 10, hata 10.
10.
10 akiwa na hitaji wote anawashirikisha. Alafu bado mambo yake hayaendi.
Sekeli.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Jambo la kwanza, zile madhabahu hujakuwa nazo connected. Zile madhabahu hujakuwa nini?
Connected.
Hujakuwa nazo nini?
Connected.
Hivi jamani, hivi kuna mtu anaweza nani akawa nani? Yaani akawa ameajiriwa sehemu mbili.
Tegemea.
Inategemea nini?
Muda.
Inategemea nini? Au ni wale ma specialist. Unaka soko ndani kako tu hapo na nini? Alafu kumejua sehemu. Lakini hata kama umeajiriwa sehemu mbili, lakini pako sehemu ambayo utakuwa nini? Connected. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Ndio maana mimi msingi wangu mkubwa sana hapa na kufundisha habari ya mtu kujiamini.
Amen.
Na kufundisha habari ya mtu kufanya Habari ya kujiamini.
Kujiamini.
Yaani kama hujiamini na nakufundisha hutaki kunielewa kujiamini, wewe sio rafiki yako. Wewe sio nini?
Rafiki yako.
Sio nini?
Rafiki yako.
Sio rafiki yako. Bwana Yesu sana.
Amen.
Lakini nataka mimi watu ambao nini? Wanajiamini. Alafu tunatumia ile Habakuki anasema usimame kwa miguu yako mwenyewe. Yeye alisimama kwa miguu, alisimama kwenye zamu Kwenye zamu yake.
Yake. Yake.
Unajua nataka nikwambie kwamba Mungu wa mbinguni atakatumia ili kusudi ya kuinua. Kusudi ya nini?
Aniinue.
Kwenye eneo la kujiamini analiangalia sana. Kwenye eneo la kufanya Kwenye eneo la kufanya nini?
Kujiamini. Kujiamini.
Shika sana hicho kitu. Kwenye eneo la kufanya nini?
Kujiamini.
La kujiamini. Lazima angalia kwanza kwamba je, nikiwekeza hapa hiki kitu hakitapotea? Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Akita? Lazima angalia hicho kitu sana, angalia sana. Je, hiki kitu hakitapotea? Kwa hiyo tumekuwa tunaomba lakini maombi yetu hatuna uhakika nayo.
Tumekuwa tunaomba hatuna bidii. Tumekuwa tunaomba hata ile omba yetu inakuwa na wasiwasi. Inakuwa nini?
Wasiwasi.
Inakuwa nini?
Wasiwasi.
Inakuwa nini?
Wasiwasi.
Ndio nikakutana na mtu mmoja, yani sio amefunga na redio siku 30. Hajamaliza akasikia wengine wanafunga, akafunga nao siku 20. Yaani amekuja ananiambia, yaani mchungaji, nimefunga kweli lakini maisha yangu kama umefunga vipi? Anasema tulikuwa na maombi sio redio fulani ya siku 30. Alafu tukaambiwa tupeleke paka na udongo. Nimepeleka. Nikaona Mungu hata anachelewa, nikachukua hata udongo ulioombewa kule, nikakoroga kwenye maji nikanywa. Nikamwambia neno gani nasema hivyo? Bwana Yesu sana. Hivi wenzako watu wako kule gerezani, wako kule gerezani. Wangeweza kumfikiria pale kwamba wanaweza kufikiria ngoja tumpigie simu labda Petro. Jamani, kimbieni mpeleke taarifa kwa Petro, ngoja mpeleke, jamani mpelekeni. Usafiri hamna, ulikuwa unasafiria na mafarasi nani?
Farasi.
Sasa mpaka waje wafike huko unaweza kushangaa ni siku 5. Alafu na yule jamaa mlinzi wa gereza alipopewa masharti magumu, unaweza kushangaa hata asiwapelekee chakula. Wangefia pale pale. Kwa hiyo ndio maana hata leo Wakristo wengi wanafia pale pale. Bwana Yesu sana. Sio watu wote, na maana Yesu anasema kwamba sio watu wote na nini wanaweza kulihurumia kundi la Yesu. Kuhurumia nini? Kuhurumia nini?
Kundi la Yesu.
Sio wote wenye nini, wenye huruma, ambaye aache shughuli zake asimame na wewe aanze kukuombea mpaka utoke pale. Atakwambia tupokea, pokea, pokea. Nani? Unaongea na kifafa chako. Eh? Haleluya! Sema tunatoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana hata mwingine hana uhakika kwamba tena kesho utarudi au hautarudi, kwa sababu maombi yake hana uhakika nayo. Ndio maana anachukua cha kwake mapema. Kuniona tu anakuambia lete 20,000 kwanza kabla tujaanza.
Maombi.
Inabidi achukue cha kwake kwanza Maana hana uhakika utarudi, na yeye mwenyewe kuomba kwake ile anayeomba kwamba utatendewa uje kumshukuru Mungu, hana naye hata uhakika.
Mapema.
Hana nini?
Uhakika.
Hana nini?
Uhakika.
Hana uhakika. Anasema haya, anaweka nini? Taratibu. Kuonana na mtumishi ni shilingi 5,000 au ni shilingi 10,000. Shilingi nini? Kwa hiyo utendewe usitendewe, ni ina maana imekuwa ni hospitali pale. Kuna madaktari wengine kwenda kuonana nao ni mpaka pesa. Na akukuta una tatizo, akukute una tatizo, ile pesa gani? Sasa tunakwenda wapi? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mwambie tulia, mtafute Mungu. Mungu ataonekana atakusaidia. Acha habari ya mahangaiko, acha habari ya nini? Acha habari ya nini?
Mahangaiko.
Na nataka kwamba utajitengenezea mazingira yatakuwa ni magumu, yatakuwa nini?
Magumu.
Yatakuwa nini?
Magumu.
Ni magumu. Leo watumishi wameleta mtindo mwingine, imekuwa kama nani? Kama watoto wa Mungu wanafanya kama vitoto vya ndege. Vitoto vya nini? Vitoto vya nini?
Vya ndege.
Vitoto vya ndege. Unajua ndege anaenda kwanza anakula yeye. Anafanya nini? Anakula, akishashiba, akishafanya nini? Akishashiba, akirudi huko anarudi ameshiba, akirudi kule ndio vile vitoto vinajama vile, alafu anavitapikia. Anavitapikia. Ndio chakula ndio vinafurahi, vimefanya nini? Vimefanya nini? Vimeshiba. Bwana sasa. Imefika mahali wanauza upako, wanauza
Upako.
Wanauza nini?
Upako.
Wewe mwenyewe unachagua tu, unataka wa 5,000 au unataka wa 10,000 au huo tayari umebeba nini? Ila lakini nani ulimwengu wa sasa umeturahisishia, umetutengenezea urahisi. Umetutengenezea.
Urahisi.
Leo unaenda mafuta yako 20,000 pale nani? Ukitaka kula unajipaka. Ukitaka kwenda kazini unajipaka. Wewe unahitaji jina la Yesu la nini wakati umeshanunua nini? Useme nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sana. Sema Bwana Yesu nifungue akili.
Bwana Yesu nifungue akili.
Sema Bwana Yesu nifungue akili.
Bwana Yesu nifungue akili.
Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini mimi niko hapa, Mungu amenitumia kuwasaidia watu.
Amen.
Kusaidia nini?
Watu.
Njoo tu Mama Eliza, njoo. Mfano mmoja mzuri, njoo. Njoo Mama Eliza. Hivi kuna Mama Eliza wawili hapa eh? Mdogo, njoo Mama Eliza mdogo. Njoo. Mimi na mfano halisi. Na mfano nini? Na mfano halisi. Bwana Yesu sana. Huyu mama amekuja tu hivi karibuni hapa. Amekuja nini? Hivi karibuni hapa. Alikuwa na changamoto. Nilikudai chochote?
Hapana.
Sikudai chochote. Mtoto amepona au hajapona?
Amepona.
Alikuwa na shida gani?
Alikuwa na upungufu wa damu.
Alikuwa na upungufu
wa damu.
Kwanza nilipomwombea
Yuko vizuri, hata nimeenda kumpima kaambiwa damu yake iko vizuri, imeshaongezeka.
Sasa unataka nini? Muulize mtoto unataka nini? Kwa hiyo sijakudai chochote.
Hapana.
Basi nenda kakae. Nenda kakae. Kwa hiyo amekuja hapa mama watu, alikuwa na changamoto, alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Ile changamoto akasema tu nani mtoto ana changamoto hii. Niweka mkono hapo. Iongezeke. Sijampa furuto. Nimekupa kanipa furuto. Sijampa chochote. Lakini nina Yesu mimi ambaye yuko ndani yangu anatenda
kazi. Amen.
Anatenda nini?
Kazi.
Anatenda nini?
Kazi.
Anatenda nini?
Kazi.
Anatenda nini?
Kazi.
Anatenda kazi. Achana na mchezo wa kupima nguvu za utumishi wa Mungu. Achana hii kitu.
Ndio.
Achana kufanya nini? Achana nini? Achana na habari hiyo. Itakuchelewesha nafanya nini? Nafanya nini? Itakuchelewesha. Wewe nisikilize mimi ninachokufundisha hapo. Utaona mabadiliko kwenye maisha yako.
Amen.
Utaona nini?
Mabadiliko.
Utaona nini?
Mabadiliko.
Tena sio kidogo. Sio nini? Sio kidogo. Kuna mama mmoja yuko hapa anaitwa Mama Wili. Mama Mama Wili.
Mama Wili.
Tena Mama Wili naye. Njoo tena leo simu kama mlikuwa mmekaa pamoja hapa. Tunaenda na mfano halisi. Tunaona nini?
Mfano halisi.
Tunakwenda na mfano nini? Halisi. Tena majirani zangu hapa nini? Yaani majirani wale wako pembeni kuna kanisa. Mbona mnanipigia hapa watoto wasicheze cheze mchango wangu kule. Mbona mnanipigia mchango wangu nafanya kazi. Huu ni mchango kwa sadaka za watu hizo. Pigie Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafanikiwa kwa jina la Yesu.
Wewe pia uko na changamoto gani?
Nilikuwa nateseka na watoto, nimetelekezwa na baba watoto.
Ah, alikuwa ametelekeza na baba watoto eh? Na alikuwa na changamoto ya kutokutembea.
Ndio.
Wanatembea hawatembei?
Bado kidogo.
Ah, mmoja anatembea.
Ndio.
Pigie Mungu wako makofi. Nenda nenda nenda. Nilikudai chochote? Eh?
Hapana.
Sijakudai chochote eh? Pigie Mungu wako makofi. Kwa hiyo mambo ya Mungu haiendi kwa pesa, kwa nini? Huwezi kuinua nguvu ya Mungu kwa pesa hata siku yote. Nguvu ya Mungu unainunua kwa kujinyenyekeza mbele na kumtafuta Mungu kwa bidii. Utaona Mungu anaonekana kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya, atakuzia, atakubebesha kwenye chupa, atakubebesha kwenye chumvi, atakubebesha kwenye nini. Achana na huo ujinga, achana na nini? Achana na nini? Kuna mmoja aliimba sema wajinga ndio wanaoliwa, ndio wanafanya nini? Mtafute Mungu kwa bidii, bila kama una maombi nataka kuambia shetani atakuonea, bado atakugaragaza, lakini nataka Mungu anataka asikie sauti ya kwako ukisema, Mungu wewe ndiye baba yangu, mimi nakupenda, nimekutegemea wewe. Mungu atakusaidia kwenye maisha yako. Ndio maana nasema kwamba anastahili sifa za kutoka ndani ya moyo wa nani? Piga Mungu wako makofi. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa roho za mahangaiko kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa roho za mahangaiko kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema maisha yetu yanaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema kama wengine walitoka, sema na mimi nitatoka. Kama wengine walivuka, sema na mimi nitavuka kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda, nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine mtu anapotukana tukana, wakati mwingine usimsikilize. Mwenzako nao 10, wewe una yule yule mmoja. Nani? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Anao ngapi?
10.
Alafu nini?
Mmoja.
Unataka kujilinganisha naye? Na unajiunga pale unaanza kutukana, unaanza kufanya nini? Kesho unaingia kwenye changamoto, unaingia nini? Kwenye changamoto. Yeye
Anakimbilia kwa mwingine.
Bwana Yesu sana. Tuwe na akili sisi watu tuliookoka. Tuwe na ufahamu, tuwe na nini?
Ufahamu.
Tuwe na nini?
Ufahamu.
Tuwe na nini?
Ufahamu.
Ili tuwe na ufahamu.
Tutakapokuwa na ufahamu, nataka nikwambie kwamba madhabahu haitaacha kukutetea, haitaacha kukusaidia. Utavuka hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na hautakuwa wa kawaida. Hautakuwa nini?
Wa kawaida.
Hautakuwa nini?
Wa kawaida.
Hautakuwa wa kawaida kwa sababu Mungu wa mbinguni anaonekana kwenye maisha yako, anakusaidia kwa sababu unatetewa na madhabahu, unapiganiwa na madhabahu, unavuka tu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema navuka, nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena unavuka kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena unavuka kwa jina la Yesu Kristo. Sema maisha yangu yanaendelea mbele. Sema tena maisha yangu yanaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema maisha yangu yanaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Yaani haiwezekani mimi nikae kwenye maombi, nikae kwenye nini?
Kwenye maombi.
Alafu nataja tu jina lako, alafu Mungu aache kutenda. Kwa nini asitende?
Atenda.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Asipotenda, aidha kunaweza kuwa kuna shida hapo kati yangu na nini? Kutakuwa kuna gap hapo. Unaona? Kutakuwa na nini? Lakini nasema watu wawili wanaweza kwenda njia moja wasio tumepatana, tunaenda njia moja, unaniheshimu, unampenda Mungu, kwa nini Mungu asitende?
Atenda.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Sema maisha yetu yanakwenda mbele.
Maisha yetu yanakwenda mbele.
Sema tena maisha yetu yanaendelea mbele.
Maisha yetu yanaenda mbele.
Sema maisha yetu yanaendelea mbele.
Maisha yetu yanaenda Tunapiga hatua kwa jina la Yesu.
Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Na ukiwa connected na madhabahu, ukipata jambo lolote, nataka nikwambie kwamba mtumishi wa Mungu hawezi akalala kwa ajili yako. Anakupeleka mbele za nini?
Na Mungu.
Anakupeleka mbele za nini? Lakini sasa unakuta mtu yani dharau tu zimejaa. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Zimefanya nini?
Imejaa.
Mwambie usifanye hivyo. Usifanye nini?
Hivyo.
Na kwa sababu umeshapata wengine watano, sio wengine nini?
Watano.
Mwambie endelea kuheshimu tu. Usifanye nini? Usitukane, usifanye nini?
Usitukane.
Usifanye nini? Usifanye nini? Endelea kufanya nini? Endelea kuheshimu. Mungu wa mbinguni ataendelea kuheshimisha, ataendelea kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako.
Amen.
Kama huyu anaifunga mvua na nini, na mvua kweli inatulia, anaifungua, anaifungua. Kumbe sisi wote tunaweza kufungua, sisi wote tunaweza kufanya nini? Tukafungwa, kwa sababu tumenia mamoja. Tumenini?
Tumenia mamoja.
Tumenini? Tunie mamoja, tuhakikishe kabisa kwamba tunapambana. Hii kazi ya Mungu inaendelea nini?
Mbele.
Inaendelea mbele. Wewe ndio mtu wa kipaumbele wa kumsema vizuri Yesu. Wa kumsema vizuri.
Yesu.
Wa kumsema ni vizuri? Wa kumsema vizuri ni Yesu.
Yesu.
Tumekuwa na vijana hapo wanaimba. Sisi tunatakiwa tuanze kuwasema nini?
Vizuri.
Vizuri. Ndio watu wataanza kutamani kufanya nini? Kuwajua.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Wanasema Yerusalemu, Yerusalemu bendi.
Alpha bendi.
Alpha bendi. Ndio. Kwa hiyo unaiongelea. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ukimwongelea Yesu watu watatamani kumjua huyo Yesu.
Amen.
Lakini unapotoa muda kuongelea mambo mengine, watu wanatamani kujua hayo mambo mengine kuliko kumjua huyu Yesu. Na sasa Yesu akaona unamuongelea yeye, alafu ukaingia kumwomba, kwa nini asije kwako? Na anasema yeye anasimama mlangoni anabisha hodi, anasema mtu akimsikia akafungua nini? Anasema akisikia akaufungua mlango, anasema atakuja ndani yako, atakaa na wewe, anasema atakula na wewe, kisha atakukaribisha mbele ya kiti cha enzi cha Baba, utakaa mkono wa kuume wake kule, utakaa naye kule. Hebu sisi watoto wa Mungu tufanye nini? Pigeni makofi. Pigeni makofi. Pigie Mungu tena makofi. Pigie Mungu tena makofi. Mungu, ongeza Mungu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafanikiwa kwa jina la Yesu.
Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafanikiwa.
Hakikisha moyo wako usiwe na mawaa na madhabahu, usiwe na nini na nini. Madhabahu itakutetea, itakupigania usiku na mchana. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunavuka kwa jina la Yesu Kristo. Kama Elia alifanya, sema na mimi nitafanya kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema na mimi naweza. Sema tena na mimi naweza. Sema tena na mimi naweza. Sema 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 nashinda na kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema hatua zetu zinaendelea mbele.
Hatua zetu zinaendelea mbele.
Sema tena hatua zetu zinaendelea mbele.
Hatua zetu zinaendelea mbele.
Mimi nataka nikwambie kwamba hata kama una matatizo ya namna gani, yaani yameshindikana, yameshindikana, wewe njoo tu hapa. Uone kama utakuwa vile vile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uone kama utakuwa Mungu atakubadilisha.
Utakuwa vile vile.
Mimi nimeona hapa Mungu akiwabadilisha watu hapa. Wewe unapoona hapo umekaa naye sasa unacheka naye, hakuwa mzuri, lakini Mungu hapa hapa amemtengeneza amekaa vizuri Leo si unaona hapa, unaona hapa huyu nani kijana hapa.
kabisa.
Unaona kijana hapa. Sasa unaona watu na nini? Lakini kesho na kesho kutwa mimi hapa sasa niko namchonga. Unafanya nini?
Namchonga.
Unafanya nini hapa?
Namchonga.
Usije ukashangaa hapa na unamfungia ametoka na katoto hapa kalembo hapa anafunga na ndoa hapa. Usije ukaanza kushangaa. Achana na madhabahu, achana na madhabahu, achana na madhabahu. Nilikuwa na walevi, huyu ita mtoto, huyu sio nini? Lakini Mungu wa mbinguni amewatengeneza hapo, amewatengeneza hapo. Ule ulevi umeondoka hapa hapa. Si tulifikia mmoja kijana mmoja hapa. Mpaka ukala mnani hapa mnani pia na nani hapa paka kalipa na keki.
Ndio.
Tena na special kabisa keki ya mchungaji, ya mchungaji.
Amen.
Kampa mchungaji wake. Lakini alikuwa ni nani? Alikuwa ni watu ambao wanajulikana kwamba wamewapa majina ni walevi. Bwana Yesu sana.
Amen.
Yaani wewe hata kama ni pepo kule na nini linakuzuia namna gani, wewe hata kama kutembelea magoti, wewe tu njoo hapa, maana sina kufuata nyumbani. Wewe njoo tu, wewe jikaze tu ufike hapa.
Amen.
Ufike
hapa.
Yaani hata kama unasikia sijui kuumwa sana na nini, mwambie tu mtu jamani, wewe nisaidie tu nifike tu pale kanisani, wewe nisaidie. Ukishafika hapa basi, hata unaweza kushangaa unaanza kupona. Ukishafika tu unaanza kukaribia karibia hii area hapa, unashangaa unaanza kupona. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa sababu tumemchagua Mungu ambaye anaweza. Hebu sema tena, tumemchagua Mungu ambaye anaweza. Kwa hiyo usidharau maombi yako. Hakikisha kwenye maombi yako unakuwa na bidii. Unakuwa na nini? Usipende tu kila kitu kusimamiwa simamiwa. Ukiwa na kila kitu unasimamiwa utachelewa kufanikiwa. Lakini ili kusudi ufanikiwe, jisimamie wewe mwenyewe.
Amen.
Sio mkesha ukumbusho mkesha. Sio kufunga niko na wengine hapa. Hapa nikitangaza mambo ya kufunga hata ufunge. Nani? Wewe unakulaga tu, unafanya. Alafu kesho na kesho unataka Mungu akuweke kwenye utumishi. Mungu gani atataka uongoze watu ambao hawataki kufunga?
Yes.
Yaani ndani kwamba Mungu wa mbinguni anataka kwamba wewe ndio uwe mfano. Uwe nini? Uwe nini?
Mfano.
Yaani imaanishi tu kuweza kuomba. Maombi yanatakiwa kwamba kuna vitu unatakiwa uweze kufunga, uweze kukesha, maana utalisimamisha kanisa litakuwa imara.
Amen.
Itakuwa nini?
Imara.
Itakuwa nini?
Imara.
Itakuwa imara. Lakini nataka nikwambie kanisa likikosa mkesha, likakosa maombi ya kufunga, nataka nikwambie kwamba shetani hapa atakuwa anawachezea hapo, na atakuwa anacheza nao step. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili kusudi nani utumishi wako ukamilike, lazima hayo mambo na jambo lingine kutoa. Utakuwa na huduma nyepesi sana. Vitu vingapi? Najua kusoma neno unaweza, kuomba unajua unaweza, lakini kuna vitu vya ziada, kuna vitu vya nini?
Vya ziada.
Kuna vitu vya nini?
Vya ziada.
Kuna vitu vya nini?
Ziada.
Kwa hiyo kama huwezi kufunga, mwambie Mungu, nenda kafunge kabisa, mwambie Mungu wa mbinguni, naomba unitie nguvu, nataka kufunga na mimi hizi siku 6. Mwambie Mungu. Na nataka Mungu nikamwambie Mungu nataka kufunga hizi siku 6. Nataka nikushukuru wewe, alafu niusemeshe hata mwaka mwingine unayekuja. Nataka nikwambie kwamba atakufanya utumishi wako unakuwa mwepesi. Unakuwa
mwepesi.
Shetani kama anakutishia kwenye bali ya kufunga, alafu kesho na kesho kutwa amekupa kanisa, washirika wakikunyanyukia, si utakunja shati utaanza kupigana. Utakunja nini? Mwambie nyie hamnijui vizuri, hamjui. Unajitokeza wazee wa kanisa wanaanza kuomba, mchungaji acha, mchungaji acha. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Tena mwingine unakuta anaanza anakunja na shati, anaanza kukunja na suruali. Anaanza kukunja. Hiyo ni dalili kwamba ni muoga. Dalili ya nini? Dalili ya nini? Mtu ambaye sio muoga yeye anapigaga tu. Anaanza watu wanakuja kwa mtu ameshachukua hata sita hivi. Ameshachukua. Ameshachukua nini? Lakini yule anaanza kusema ngoja nione, ngoja nifanye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakueleza kitu kitakachokusaidia. Kama unataka utumishi wako uwe na utumishi uliotukuka, funga.
Amen.
Na jambo lingine, kuwa mtii. Kwa nini?
Mtii.
Unapokuwa mtii wewe, nataka nikwambie kwamba Mungu atakupa watu nao wanayekutii.
Amen.
Ukikosa utii, nataka nikwambie kwamba utapata watu ambao sio watii. Inakuwa usumbufu. Inakuwa nini?
Usumbufu.
Inakuwa nini?
Usumbufu.
Hebu turahisishiane kazi. Turahisishiane Turahisishiane nini?
Kazi. Kazi.
Turahisishiane nini?
Kazi.
Kazi. Ndio maana wewe unamfundisha mtoto kuosha vyombo kwa sababu wewe unafahamu kuosha vyombo. Kama mwenyewe ufahamu. Mama umeweka kucha mpaka kule, unafahamu nini? Hujui kuosha? Alafu unaanza kufundisha mwenzako kuosha nini? Kwanza sasa. Tufike mahali tu, hebu tuongeze bidii. Tuongeze nini?
Bidii.
Tuongeze nini?
Bidii.
Tuongeze nini?
Bidii.
Bila bidii hatuwezi kufanikiwa. Ukisikia mtangaza maombi ya kufunga, tena mwambie Mungu kwamba Mungu umetuona, umetukumbuka. Umsikia kanisa linamkesha, uwe mtu mstari wa mbele, uwe mstari wa nini? Uwe mstari wa nini?
Wa mbele.
Nataka nikwambie kulala hakuishi, kula hakuishi, mpaka unaondoka hapo nenda mbinguni, kula hakufanya nini?
Hakuishi.
Hakuishi. Lakini kwa nini tunafunga? Kwa sababu yuko mtu wa ndani, yeye hali hichi chakula cha nani cha kinachopikwa na wanadamu, yeye chakula chake ni maombi, ni neno la Mungu. Sasa unapoacha kuna nini, ni kufanya ni kuutisha huyu utu wa nje, ili yule mtu wa ndani naye anawili, naye astawi.
Amen.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apesa sana. Kwa ili kusudi yule mtu wa ndani asitawi anawili, ni pale utakapofunga. Ni yule mtu wa ndani pale unapokesha. Nataka nikwambie kwamba yule mtu wa ndani naye anafanya nini? Anastawi, ananawili. Wewe utakuwa ni ajabu. Shetani mwenyewe anafunga. Wewe utakuwa ni ajabu. Hata kitu shetani anakushangaa kabisa. Anasema mimi shetani nafunga. Sasa huyu yaani ndio wakati mwingine anaweza kukuletea hata shida ya chakula. Akuletea hata ulale njaa kidogo. Au wakati mwingine sio shida ya chakula, wakati mwingine unaweza ukaumwa. Ukafanya nini? Ukafanya nini? Chakula unakitamani tu sasa, yaani kikula cha chips kuku lakini kwenye kwa hapa pamebana pamefanya. Bwana Yesu sana. Pigie Mungu wako makofi, sema Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, nisije nikafunga kwa lazima, nisije nikakesha kwa lazima. Mwingine mpaka eti umwe na jino, umwe na nini? Ndio unakesha hivyo, unafanya nini? Useme tu ndio unakesha hivyo, lakini unakesha pasipokuwa na manufaa. Unaumwa jino usiku kucha, kila ikifika tu usiku ndio linakuanza. Unafanya mbona mchana ni nani? Mbona mchana nilikuwa nimetulia tu. Kwani wakati wa kulala? Mwambie Mungu wa mbinguni nisaidie.
Mungu wa mbinguni nisaidie.
Mungu wa mbinguni nisaidie.
Mungu wa mbinguni nisaidie.
Mungu wa mbinguni nisaidie. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunakwenda kipengele cha pili. Luka. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Luka mtakatifu 18 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Soma.
Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 9. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa
kumwomba Mungu siku zote,
kumwomba Mungu siku zote, Wala wasikate tamaa.
wala wasikate tamaa.
Tosha tu hapo. Akawapa mfano akisema, akasema imetupasa. Hebu sema tena, sema imenipasa kumwomba Mungu siku zote, wala nisikate tamaa.
Imenipasa kumwomba Mungu siku zote,
Kuna vipengele viwili hapo, kuna vigawanya vipengele vingapi? Viwili. Cha kwanza umuombe Mungu siku
zote,
siku siku
zote, zote.
Kipengele cha pili, usikate tamaa. Sasa tumekuwa na watu wengi hawamwombi Mungu siku zote. Muombe nini? Mungu nini? Yes, siku zote. Nataka kwamba kama unamwomba Mungu siku zote huwezi kukaukiwa. Huwezi kufanya nini?
Kukaukiwa.
Kwa hiyo faida nyingine ambayo unaipata unapomwomba Mungu siku zote, unaondoa ukame kwenye maisha yako. Unaondoa nini?
Ukame kwenye maisha.
Alafu kishaondoa ukame ule, nataka nikwambie kwamba si rahisi kukata tamaa, maana unapokutana na magumu, yale maombi na lile neno la Mungu linakutia moyo, linakutia moyo, unaendelea kusonga Alafu ukishikana madhabahu ya Mungu vinakusaidia, unaendelea kusonga nini?
mbele.
Unaendelea kusonga mbele. Unanielewa?
Sema asante Yesu kwa sababu nasikia neno lako.
Asante Yesu kwa sababu nimesikia neno lako.
Wamekuinukia watu na maneno. Nataka nikwambie kwamba kwa sababu unamwomba Mungu siku zote utatiwa nguvu. Wamekuinukia watu wanakwambia haufai, wanakwambia ni hivi, akajitokeza tu kichaa moja, akajitokeza nini? Akajitokeza tu kichaa moja tu akasema, "Ah, huyu mama hapa nimemwona ameiba kitu fulani, ameiba nini?" Na mwingine akasema eh, kweli, eh, kweli, eh, kweli. Ukashangaa umechafuka. Ufanye? Kwa siku moja mimi niko hapa. Niko hapa, nilikuwa nimekaa kwenye kiti hapa, nilikuwa na mtafakari. Nikuta mama anema. Anasema, mchungaji, na nini nimekuja hapa, nimekuja mama fulani ameniibia, na ameniibia. Kabla amekuibia nini? Sasa ameniibia ndoo ya maji. Ameniibia ndoo ya maji. Nikajiuliza kweli kweli. Nikajiuliza pale pale. Kabisa mjibu lolote. Nikamuuliza na amekuibia nini? Ndoo ya maji. Ah. Nisema yule mama hajakuibia, unaweza kuta tu watoto wamebadilishana huko bombani huko, ndo tunasema tu amekuibia, hajafanya nini? Anasema mpaka na mashahidi kabisa, mpaka na nini?
Mashahidi.
Mpaka na nini?
Mashahidi.
Mpaka na mashahidi. Kabla aondoka hapa na huyo mama hajakuibia, hajafanya nini?
Hajakuibia.
Mtu gani anakuwa na akili eti akaiba ndoo? Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Pale kidogo ndio mama anakuja. Ndio namuuliza hapa, anasema ni watoto walibadilishana bombani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akatoa nini?
Majibu.
Lakini sasa yule alitaka kuja, akaona mimi labda kichwa changu sio nzuri, tayari ningemweza kumuita mwizi, tayari unaanza kumtenga mtu, tayari unaanza kumchafua mtu, ni mwizi. Kwa hiyo usiwe kielele, usiwe nini?
Kielele.
Usiwe nini?
Kielele.
Yaani kuna wengine wana kielele kwa yaani umesikia jambo, umesikia nini? Hata uchunguzi. Tayari unaanza kumwambia jirani yako, "Ah, unajua bwana kilichotokea kule bwana, kilichotokea. Sasa kuna mambo mazuri mazuri hapa, okay." Umeona? Yaani kama wewe hujui kabisa kilichotokea Yerusalemu hapa, yaani hujui kabisa, yaani hujui kabisa kilichotokea Alfa na Omega hapa, yaani hujui uko huko kule mtaani, yaani umenyamaza kimya tu, umenyamaza kimya, ila unasubiri tatizo. Unasubiri?
Tatizo.
Unasubiri nini? Ndio mwanzo kufanya nini? Kuruka nalo hiyo. Mwambie mwenzako usipoteze muda kwa vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Ndio maana Mungu anataka umuombe siku zote, yaani muda wote siku zote ukae kwenye nini? Kwenye maombi. Jambo la pili, usiruhusu kukata tamaa.
Amen.
Usiruhusu kukata nini?
Tamaa.
Usiruhusu kukata nini? Kukata nini? Usiruhusu kukata tamaa. Nataka kuambia kwamba mimi mchungaji wako naomba, nafanya nini?
Naomba.
Nafanya nini?
Naomba.
Naomba na mimi niko mstari nani, niko mstari wa mbele. Ndio maana mtu anasema mchungaji, mbona nani wewe hauandai timu ya nini?
Ya maombi.
Uandai timu ya nini? Timu ya maombi. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Unaweza ukaiandaa timu ya maombi baadaye ndio wakaanza tu kukusema sema tu. Maana sasa ni timu yenyewe nataka uingie nao uwanjani. Hawajui hata kama wao wanasema siku hizi mchungaji haombagi kabisa. Afanye?
Haombagi kabisa.
Afanye? Afanye? Haombagi nani, haombagi nani, haombagi kabisa. Lakini hujui anapatano gani na Mungu. Hujui anaomba au haombi. Anakesha au hakeshi. Wewe hujui. Ila unaenda kumwekea nini?
Kikao.
Unamwekea kikao. Hivi unafikiri kwa mimi ninapopambana hivi matatizo ya watu hivi, nafikiri nilikuwa naomba, nafikiri nilikuwa siombi, nafikiri nilikuwa salama? Bwana Yesu sana. Yaani shetani jambo la kwanza ambalo angelifanya, angefunga kwenye eneo la uchumi. Angefunga nini? Ndio maana toka mchungaji wako amenifahamu hapa, hujasikia mimi nalia. Bwana Yesu, umetoka huko nani huko, unakuta mchungaji bwana anasema anahamasisha hapa watu mchangie chakula. Kingine. Kwa kuna siku nimesimama hivi nahamasisha mchangie chakula. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Wakati mwingine unaweza kushangaa hata mpita hata mwaka hujaleta. Unafanya?
Hujaleta.
Lakini Mungu anayemtumikia, yeye ndo ana bajeti yangu.
Amen.
Unaona?
Bajeti yako.
Ndio na nini? Lakini kwa sababu gani namtafuta kwa bidii? Maana anasema anawapenda wanampenda wanaomtafuta kwa bidii wafanye?
Utamuona.
Watamuona. Kwenda nikwambia kwamba wewe ng'ang'ana, simama kwenye nafasi yako, utoe usitoe, lakini nataka nikwambia kwamba Mungu wa mbinguni ana watu ambao wanafanya
Wanatoa.
Wanatoa. Lakini kwa sababu gani? Mimi nimesimama kwenye zamu yangu. Nimesimama kwenye nini?
Zamu yako.
Nimesimama kwenye nini? Paulo.
Anasema kwanza kwamba katika utumishi wake hakuwalemea watu, hakuwalemea Na mimi hapa hakuna mtu anaweza akasema "Ah, mchungaji amenielemea mimi."
watu.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu amesema. Ila mara nyingi hapo mimi ndo nabariki watu, nabariki.
Bariki watu.
Nabariki.
Watu.
Ndio maana hamna mtu hapa anaweza kusema hivi kwamba mimi toka nimekuwa na mchungaji hajawahi nibariki hata siku moja akanipa hela. Nyosha mkono juu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ah, nyosha mkono, chukua kamera hapo, nyosha mkono juu. Kwa ina maana wote hapa mchungaji ametoa mkono na nini?
Akubariki.
Sasa je, ningekuwa sina nini, ningekuwa siombi, ningekuwa sina Mungu, kitu gani kinachotokea? Kwa hiyo nikwambia kwamba faida yetu sisi iko kwenye kumtafuta Mungu, iko kwenye kumtafuta nani? Iko kwenye kumtafuta Mungu. Ndio maana unaweza unasema mchungaji, nani sina kodi ya nyumba, sina kodi ya nini?
Ya nyumba.
Unamuonea huruma, unamwambia haya. Unamuuliza haya, chukua nenda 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 kalipe. Sio kama 50, sio 70 hizi, mimi nimeshalipia watu sana. Lakini siishiwi, sifanyi.
Uishiwi.
Sifanyi nini? Na nazidi kupendeza. Sasa nifanye.
Pendeza tu.
Na kwa Mungu ni kusudi. Usisikilize watu si wanasema nini? Ah, usisikilize. Bwana Yesu sana. Watu wanasema Vipi hapo?
nini?
Hiyo ngoma. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Lakini jifunze kuishi haya maneno ninayokuambia. Utafanikiwa.
Amen.
Utafanya nini?
Utafanikiwa.
Utafanya nini?
Utafanikiwa.
Utafanikiwa. Na binti yangu mmoja hapa anasema sasa amejifungua mzazi. Anasikiliza sana, anasikiliza vizuri sana, anasikiliza sana. Yaani anaelewa vizuri sana. Huwezi kumwambia kitu chochote kuhusiana na mimi akakuelewa. Anaweza kufanya nini? Anaweza kufanya nini? Alafu amefanikiwa sana, amefanya nini?
Amefanikiwa sana.
Lakini kwa sababu gani ananisikiliza?
Amen.
Hivi nataka nikwambie kwamba yani katika unapotaka kufanikiwa, unataka kufanya nini?
Kufanikiwa.
Nisikilize mimi ninachokueleza. Mimi sikuelezi kwamba kwa manufaa ya kwangu. Ah, anakueleza ni manufaa ya kwako wewe mwenyewe. Unapoomba Mungu wa mbinguni na ni faida kwako na kwa watoto wako. Na kwa nini?
Kwa watoto wangu.
Utanunua yale mafuta utapakaa mwenyewe, utapaka nini?
Mwenyewe.
Utapaka nini? Lakini ya maombi yatamsaidia mpaka na
familia yangu.
Sasa mtoto wako yuko kule Shinyanga kule nini, utatuma mafuta kwenye gari. Lakini maombi yanatoka hapa, yanaenda kule yanamsaidia. Unasema mtoto wako yuko salama, anatetewa. Ndio maana akasema hivi kwamba nitafuteni wakina mama wanayejua kuomboleza, sio nitafuteni wakina mama wanayejua kupaka mafuta.
Amina, hata Dubai ametenda.
Hata Dubai ametenda.
Amen.
Piga Mungu makofi. Sasa unapelekea mafuta Dubai. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nataka nikwambie nikufundisha, nataka nikwambie kwamba mimi sitaki watu hapa ambao wanahangaika. Nataka watu ambao wananisikiliza. Tukisema tunafunga maombi, tunafunga maombi, tunajifunga wote kwa pamoja. Na baraka za Mungu zinakuja kwa wote kwa pamoja. Sitaki matabaka matabaka hapo, sio nasema mimi sio nafunga na redio, mimi sio nafunga na nini. Basi ungekaa kule kule kwenye redio. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Unajua kwa saizi kumekuwa na mambo ya ajabu kweli kweli. Nani wakati yuko ni mzima hivi wanakwenda na redio. Akishapata na changamoto ndo anakuwa Godfrey pale. Kwani wangapi hapa mnaniambia sasa mnaniambia twendeni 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 tukaziki. Lazima sasa mbona alikuwa na ushida kwambia twendeni sasa jamani. Sasa amekuja kwa sasa tunafanyaje? Bwana Yesu sana.
Amen.
Kuna mwingine hata hataki kuja kanisani, lakini anasema mimi ni mchungaji wake. Naambia njoo kanisani, lakini atafanya. Sasa hapo ndio wazee wa kanisa watasema. Bwana Yesu apewe sana. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema mwaka ni wa kwetu.
Mwaka huu ni wa kwetu.
Sema tena tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo.
Hatua kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo muombe Mungu siku zote. Siku nini?
Zote.
Siku Tutafute hapo hiyo siku zote.
zote.
Inamaanisha nini? Yaani hiyo siku zote. Ina maana ni kila siku.
Kila siku.
Tumeelewa ni kila Ni kila Sio uombe wakati una nini, una shida.
siku. siku.
Sasa ndio tunapokuja kujitahidi, sio tunapokuwa tuna shida.
Yaani kwamba ukishapata lile tatizo, yaani nataka nikwambie kwamba ukiwa rafiki na mimi, yaani sisi tukiwa marafiki, tukiwa nini? Marafiki, ukiwa na shida ni rahisi sana kufanya nini? Kukusaidia. Tukiwa hatuna urafiki, ukiwa na shida inabidi kwanza uanze kutengeneza urafiki kwanza, alafu ndo nikusaidie. Si ndio hicho? Sasa ndivyo kwa Mungu, yaani unapokuwa huna connected na mahusiano mazuri na Mungu, yaani mtafute kwa bidii. Sasa unapopata changamoto, unapomhitaji yeye, inabidi uanze kutengeneza nini?
Urafiki.
Urafiki. Ndio maana Hezekia pamoja na kupita kwenye zile changamoto alipoletewa habari, bwana tengeneza nyumba yako, unaenda kufa. Anasikia watu mbele akasema, kumbuka jinsi nilivyokwenda mbele zako. Mungu akamwongezea miaka 15 pale. Je, kama kungekuwa hamna lolote alilolifanya? Inakuwa ni kazi, inakuwa nini? Kwa hiyo hakikisha kwamba unamuomba Mungu kwa bidii na usiruhusu kukata tamaa. Nataka kwamba unapoomba vitu vya kukatisha tamaa vitakuwa vingi, lakini usiviruhusu kukata tamaa. Wewe unaendelea mbele, unaendelea mbele, unaendelea mbele, unaendelea mbele, unaendelea mbele, unaendelea mbele. Unashangaa mambo yametokea, yamekaa vizuri, yamenyoka kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama watu wamekudharau namna gani, wamekutukana, wanakubeza, nataka nikwambie usiwasikilize kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi kuna siku ilikuwa kama 2000 na kama na 14, kama na 14 hivi au na 13 na 13 hivi. Basi wakati natoka hapo nakwamba nani mzee mmoja lift hapo. Nakwenda hapo mbele tu hapo nikakamata na TRA. Sijalipia nani mambo kile kipindi kwa kuna road license sijui. Wakakamata pale. Wakaenda kule wakanipiga nani sijui penalty, wakanipiga penalty 200,000. 200,000. Basi nikatoka kule sasa sina hela, sina hela. Basi nikatoka kule nikamfuata mchungaji, mchungaji wangu, mimi nilikuwa na mchungaji. Alikuwa hapo chini, alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Mshana. Nikamfuata. Nilipomfuata akasema, asiye tena wewe, asiye wewe una afadhali. Mimi mwenyewe bwana hapo gari yangu imekamatwa. Mimi wamenipiga nani 400,000. Ngapi?
400,000.
Sasa nikafikiria mimi nimeeleza imezuiliwa nani iko yadi kule. Nikafikiria basi niambia bwana sasa. Sasa hapo bwana hapa ngoja chukua bwana hii hela ifanye nini? Nani ikusaidie. Sasa ndio akaniambia sasa wakati wa mawazo tena hivi sasa maana silizoea nitumia usafiri wa kwangu nikapanda ice, kumbe hata sijui sheria za kukaa kwenye ice, za kukaa kwenye ice. Nikaangusha na simu tena. Nikaangusha. Nikaangusha. Yaani kuna tatizo kuongezewa na nini? Na tatizo. Nimemwambia mchungaji, mchungaji naye ananiambia yani mimi changamoto yangu ni 250,000. Yeye changamoto yake ni 400,000. Ni ngapi? Basi nikamwambia sawa. Basi mimi nikaondoka zangu tu taratibu, nikafika nyumbani, nikakaa pale nikafikiria, kiangalia huku giza, kiangalia huku giza, kiangalia huku giza. Na kila ninapolala inazidi kuongezeka shilingi 15,000. Yaani maana ikilala tu kesho yake 15,000. Ikilala tu kesho yake shilingi ngapi? 15,000, 15,000. Pana sheria pale, pana sheria pale pale. Basi nilipotoka nikapata wazo, nikachukua Biblia yangu. Nikaiweka kwenye kwapa. Huyo nikaenda kanisani. Yaani sio mchungaji, sio mchungaji. Ila nilikuwa napenda tu kuhubiri hubiri. Nikaenda pale kanisani. Nikafikiria pale naanzaje maombi hapa? Naanzaje maombi hapa? Nikafikiria niko mwenyewe tu. Nikafikiria nikasema tu Mungu atanisaidia. Nikaanza tu nani Mungu wa mbinguni naomba tu nisaidie. Naomba tu nisaidie nivuke katika hili. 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 Nikawa naomba namna hii. Nikaomba, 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 nikaomba. Nikaanza kutaa nani, naanza kusikia amani. Lakini ile amani haipati nafasi maana mahubiri ni mengi kweli kweli. Anakwambia utakoma. Hii ndio nini utapata pesa hizi hapa. Hii utaona nini utakoma. Basi nikapambana pale, ilikuwa kama saa 12 jioni mpaka saa 5 usiku. Nikatoka pale nikaenda nikarudi nyumbani taratibu, nikapanda kitandani nikalala. Hata chakula kwani kinaingia sasa. Jipangilieni nani haya, huu uchumi umefanya umebadilika, lakini nataka nikwambie kwamba walio na Mungu, nataka nikwambie kwamba anasema kwanza kwamba watavikwa nguvu mpya, watapaa juu kama tai. Sema tunapaa juu kama tai kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema wewe baba, mume wangu upate hela, mwambie apate hela kwa jina la Yesu. Wewe unamwambia kama unamwambia mke wangu upate hela kwa jina la Yesu. Sema milango ifunguke haraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo Danieli watu wote walipomgeuka, yeye alipokimbilia, alikimbilia kumwomba Mungu. Alikimbilia kumwomba nini? Wewe unakimbilia wapi? Wewe unaanza kulia, unaanza kusema sijui watu kaa kwenye maombi. Hebu sema nitakaa kwenye maombi mpaka kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo hai. Mtazamo wa watu nataka nikwambie nani umetofautiana. Unafanya nini? Umetofautiana. Na hawezi wakakupenda kama unavyojipenda wewe. Hawezi. Kwa hiyo ukiona mpaka mtu anakuelezea vizuri ni kazi. Nini? Ni kazi. Lakini mimi hapa wote nawaelezea vizuri. Nafanya nini? Nafanya nini? Nawaelezea vizuri. Na maana kama mama nisingemuelezea vizuri asingetambulika. Asingefanya nini? Asingefanya nini? Asingetambulika. Kwa hiyo maana wote nawaelezea nini?
Vizuri.
Vizuri. Pia kuna fungu la kina mama linakuja. Msije mkamtoa kwenye mgao hili kwa nani? Msije mkafanya nini? Mkasema nani naye yumo nani?
Yumo.
Nini? Lakini jambo la msingi tukae kwenye maombi kumtafuta Mungu, lakini wako watu ambao wanaiwazia mazuri hii huduma.
Amen.
Kwa hiyo nawe ungana uwe ni miongoni mwa watu wanaiwazia vizuri huduma ili ifike mbali na Yesu aendelee kutukuzwa. Sio mtu atukuzwe. Ni Yesu Kristo apate mbali kutukuzwa. Kesho na kesho kutwa ukawe ni mtu wa kupewa taji. Kwa sababu gani? Ulisimama vizuri na huduma. Ulikuwa ni mtu ambao unaibeba huduma kwa maombi, kwa kutoa, kwa kufunga, kufanya nini? Mungu aone kuna sababu inayokupata taji.
Amen.
Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo ni vizuri kumwomba Mungu kwa bidii. Kumwomba Mungu kwa nini? Kwa bidii, alafu na sisi tukaona kwamba kweli tunamtafuta Mungu kwa bidii. Wewe unabaki unasema tu Mungu ananiona, Mungu ananiona. Sawa, mimi sijaona sasa. Inakuwaje sasa? Bwana Yesu sana. Mimi sijajua kama unafunga, sijajua kama unakesha, sijafanya. Sijafanya nini? Mtu anauliza nani, anauliza nani, mama anakesha. Sasa sijui sasa unaelezaje? Mfano tu. Bwana Yesu sana. Wewe unaelezaje? Kwa hiyo mwambie mwenzako mtafute Mungu nini?
Kwa bidii.
Mtafute Mungu nini?
Kwa bidii.
Nataka kwamba wewe unasema unaweza kufanya jambo fulani. Mimi sijui kama unaweza. Sasa inakuwaje sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Nelson akasema nani akachagua siku yake ya mkesha na Mungu akamuinua pale pale kwa sababu unajua anafanya nini? Pigie Mungu kwa makofi. Mungu hataki watu goigoi, hataki watu nini? Hataki watu nini? Anataka watu ambao wako, wengine wanaona kama haiwezekani, lakini wao inawezekana. Wanaona kabisa kwamba sasa hizi kuna baridi kali, wenyewe wanaona hawaoni hiyo baridi. Wanaona sasa hizi kuna mvua kali nini, wenyewe hawaoni hiyo mvua. Nataka nikwambie utaendelea kuona baraka za Mungu zinafanya nini? Zinamiminika kwenye maisha yako. Hebu sema zinamiminika kwenye maisha yako. Mwambie acha nani, usisubiri habari ya kusimamia simamio. Usisubiri habari ya kufanya nini? Usisubiri habari ya kufanya nini? Unabaki sema mimi hata wajaja kunitia moyo. Wewe umetia moyo wangapi? Wajaja kufanya nini? Muulize wewe umetia moyo wangapi? Ila utakuta wewe umevunja wenzako
moyo.
Alafu nataka utoe.
Moyo.
Na neno umesema wai kwa upanga? Unasema kidogo. Yaani nani ukimweka weka mwenzako nani upanga na upanga unafanya nini? Unakuhusu. Kwa hiyo maana ni vizuri kufanya vizuri kwa ajili ya baraka ili na baraka zifanye nini? Zikuhusu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Biblia inatukwambia Daniel alikuwa na roho bora akawazidi watu wote. Akaona mfalme Dario kuna sababu ya kumuinua Daniel. Kama Daniel asingeonekana na roho bora, nani angemweka kuwa waziri mkuu? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwani nani aliunguruma kwa mimi Bwana wa majeshi, kwanza leo nimekubeba Danieli, utakuwa waziri mkuu? Hapana. Alionekana. Alijituma. Alifanya nini? Alifanya nini? Wewe jitume kwenye kazi ya nini? Kazi ya nani, kazi ya Mungu. Ibada imeisha hapa, watu wanakimbia nyumbani, wewe unapita hapo unaokota vijiji zote, watu unaokota vijiji zote. Watu wanaona namna hiyo. Wanaona kesho unakushuka kuinuliwa inakuwa ni rahisi sana kwako. Bwana Yesu sana.
Bwana Yesu sana. Inafika mahali watu wanakimbilia nyumbani na nini na nini, wanakimbilia nyumbani, wanakimbilia nyumbani, wewe unafika hapo unaanza nani vitoa vitu. Watu wanasema mtu anatoa nini vitu nani? Kumbe ibada si imeisha. Watu wanatoa vitu na nataka nivioshe. Ah, wewe Jumapili nataka nivioshe, nataka nivioshe. Nataka Mungu aone na watu waone. Pigia Mungu wako makofi. Acha ujinga unasema hivi, mimi nitakuja kuosha tu usiku. Unakuja kuosha nini? Kuna mtu anakalia kila jua Mungu ameosha. Hajui kama ni Piga Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tumebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hata ukiona mtu ameolewa, kuna vitu viliangaliwa. Kuna vitu vifanye.
Imeangaliwa.
Vifanye.
Aliye hai.
Kwa hiyo wakati mwingine kulala nyumba ambayo inavuja vuja, wakati mwingine inakutengenezea mazingira mazuri ya baadaye. Nyumba nini?
Mazingira mazuri ya baadaye.
Maana wakati mwingine nani ukilala mahali pazuri sana unaweza ukajisahau ukafikiri nani ukajisahau hata kufikiria mambo mengine mengine. Lakini umekaa hivyo unashangaa umelala leo asubuhi unashangaa kipande cha sideboard hicho pwa kimeanguka. Unaanza kutafuta maombi mengi kusema Mungu hivi hali kama hii mpaka lini? Unaanza kumsemesha, unaanza kumsemesha, unaanza kumsemesha Mungu. Unaanza kumsemesha. Unarudi siku hiyo unakuta maji yameingia ndani. Yameingia nini? Yameingia ndani. Yaani mpaka unakasirika. Mpaka alafu unajua ni mpuzi tu, alafu unaja ile hasira unaiondoa tu. Unaanza kusafisha kimoja baada ya kingine. Sasa pale yale maneno utakayosema, yale maneno unayosema yale ndio yanakupeleka kwenye hatua ya kesho kutwa. Yanakupeleka kwenye nini?
Hatua ya kesho kutwa.
Kwenye hatua nini? Hebu mpigie Mungu makofi ya nguvu. Sema mwaka ni wa Bwana. Sema ninapata hela. Sema tena ninapata hela. Sema tena ninapata hela. Sema tumebarikiwa kwa jina la Yesu.
Tumebarikiwa kwa jina.
Sema tumebarikiwa kwa jina la Yesu.
Tumebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wangapi wanataka nani? Nani kuvaa nguo hela, nani kuvaa nguo ya Krismasi? Nyosha mkono juu wanataka. Watu wanataka kuvaa nani nguo kwa ajili ya nini? Ya Krismasi. Wangapi ambao tayari mmeshaanza kuweka? Nyosha mkono juu. Ambao mmeshaanza kuweka hiyo hela. Yaani mmeshaanza kuweka hiyo hela taratibu taratibu kwa ajili ya kununua nini? Na maana wote hamna. Ila wote tunataka nini? Nguo ya Krismasi. Kwa hiyo tayari umeshaweka malengo kwamba unataka uvae nini?
Kwa mtoto.
Wote jamani, nataka unavaa nguo mpya. Wote. Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri, na ni vizuri, na ni vizuri, na ni vizuri, na ni vizuri sana. Hebu tupande nianze unaopanda. Mnataka kuvaa nguo kwa ajili ya Krismasi. Nyosha mkono juu. Ah, safi. Twende upande huu. Hebu upande mnataka kuvaa nguo mpya kwa ajili ya Krismasi. Nyosha mkono juu. Ah, safi kabisa. Safi kabisa. Wanataka kuvaa nguo ya Krismasi. Safi kabisa. Nenda kakaa. Nenda kakaa. Nenda kakaa. Bwana Yesu sana. Haya. Safi kabisa, safi kabisa. Watu wanataka kuvaa nguo nini? Za Krismasi. Wanataka kuvaa nguo nini? Ya Krismasi. Sasa kwa sababu tunamtumikia Mungu ni mwaminifu. Mungu ni Mungu ni nini?
Mwaminifu. Mwaminifu.
Ni mwaminifu. Hebu sema tena ni mwaminifu. Sema tena nataka nikuombea hapo upate hela. Upate nini?
Hela.
Nataka upate nini?
Pesa.
Upate hela. Hebu sema tena nipate hela. Sema tena nipate hela. Sema milango ya baraka zangu zifunguke. Sema milango ya baraka zangu zifunguke. Ila ili kusudi upate, ongeza bidii. Ongeza nini? Ongeza nini? Ongeze bidii. Ongeza tena nini? Sasa hiyo bidii hiyo hiyo ungeipeleka sasa hiyo bidii hiyo kwenye nani hapo? Uipeleke kwamba unataka kiwanja. Inatokea. Inafanya nini? Inafanya nini? Nyosha mkono wako juu niombe. Baba mbinguni, wewe ndio ulioniita na umenipa hawa watu. Wengi wamekuwa wana kiu, nataka wapate nguo ya Christmas. Kama Mungu unavyoishi, naomba wafungulie milango ya pesa, wafungulie milango ya pesa, wakapate hela, wakapate hela, Maana wakipendeza ni utukufu wako, kwa sababu wewe si ndio baba yao. Na mtoto anapoona, baba anapoona mtoto amependeza na watu wakasema amependeza, baba na mama wanapata utukufu. Basi naomba nawe Mungu wa mbinguni ukapate utukufu, ukapate utukufu. Milango ifunguke kwa jina la Yesu. Milango ifunguke kwa jina la Yesu. Milango ifunguke kwa jina la Yesu. Kuna wengine watahitaji na uniform, kuna wengine watahitaji madaftari, watahitaji mabegi, watahitaji viatu. Mungu wa mbinguni wafungulie milango, wafungulie milango. Wengine watahitaji ada, wafungulie milango ikafunguke kwa jina la Yesu. Yale mapepo ya kuwahi ili kufunga wakose, wapate kunung'unika, wapate kukata tamaa, ninaamuru kuanzia sasa, hiyo nguvu itoke kwa jina la Yesu. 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 Milango ya pesa ifunguke. Milango ya pesa ifunguke. Milango ya baraka ifunguke. Milango ya baraka ifunguke. Ifunguke kwa jina la Yesu. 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 Wewe nyoka uliolaaniwa, uliokamata hizo pesa zao, na kuamuru uachie kwa jina la Yesu Kristo na kuamuru uachie kwa jina la Yesu Kristo. Natamka hiyo milango ifunguke sasa. Natamka hiyo milango ifunguke sasa. Tunakamata hayo mapepo yote yaliyoshika baraka zao, yaliyoshika hizo hatua zao, yaliyoshika hiyo nguo, yaliyoshika hicho kiatu, yaliyoshika hizo baraka zao. Nimeamuru kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Imekuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo.